Watanzania kwamba hata ile mechi ya Simba na Mashujaa maana yake ni kwamba uliuza. Wewe ni kocha, na hawa ndo wanafanya walimu wetu wa ligi yetu wadharauliwe, na hawa ndo wanafanya wachezaji wengine wazawa wasiaminiwe. Yuko mchezaji mimi nilikuwa najiuliza kama angekuwa na mapenzi na Yanga upande wake ule pale Simba asingekuja kutoboa kiasi kile. Yaani Simba anakwenda kupata sare, anapita kwake, magoli yote anapita kwake. Maana yake ni nini? Hawa wanapandikiza vipandikizi. Acheni mapenzi kwenye kazi, fanya kazi. Niwapongeze sana Mashujaa kwa kumuondoa kazi, kwa sababu anaonekana aliuza mechi za Simba.
Bwana, nimalize na hili hapa, mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa wananchi.
Naam,
Kitu gani hasa ambacho mnachokihitaji kuelekea siku ya Jumapili tarehe 10?
asante, nashukuru. Na hili naomba nilizungumze kwa utulivu sana. Niwapongeze wagombea wote ambao wanakwenda sasa kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwenda kuiongoza Young Africans. Natambua kwamba wote ambao wameomba nafasi hiyo wana deserve. Ni sisi kuangalia ni nani na nani ambaye tunaweza tukampa nafasi. Lakini kuna kitu kimoja kimeendelea siku ya jana sijakipenda. Yuko moja kati ya wagombea hao wajumbe, mtu mmoja anamwambia kuna watu wanashindwa kulipa ada kwa sababu ya hawa ambao mmewaweka, mmewapa kipaumbele ma influencer. Aliyekwambia mtu halipi ada ni nani? Wewe unawajua watu ambao hawalipi ada? Sio, umeelewa? Leo hii anajitokeza yule mgombea anasema ndapo nitakapochaguliwa hawa mainfluencer wote na wafyeka. Sio, umeelewa? Yaani wewe ni mgombea unasema hawa mainfluencer mimi nitawafyeka, hawa ni machawa. Yaani mjumbe unakuja kuomba kura kwa kina Kizinga unatukashifu, unasema sisi ni machawa.
Wewe ni chawa Kizinga.
Mimi unaniita chawa kutumia vyombo hivi vya habari. Watu kutoka Katoro wametuma bei gani? Nimekuonyesha bei gani wametuma. Wametuma pesa nyingi kwa ajili ya kuwapatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Watu 20 kutoka Katoro wametuma fedha zao na kwenda klabuni kuwakatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Wewe ni mgombea ambaye hutufai. Umekaa kwenye klabu yetu, ulikuwa ni mjumbe lakini hufai. Siwezi kukutaja jina, lakini ulichokifanya jana kwenye kikao cha jana Magomeni hutufai, na tutaendesha kampeni, hautachaguliwa.
Mtaje.
Siwezi kumtaja.
Mtaje.
Nifuate nje kama nitamtaja.
Mtaje.
Yaani wewe umekaa muda mrefu.
Amekukera sana.
Yaani wewe tangu umechaguliwa kuwa mjumbe unakwenda kutukashifu sisi.
Nani huyo?
Nguvu yetu sisi ni kubwa. Leo hii hapa nasema jamani, wewe ambaye unataka kadi ya wanachama nitafute mimi, ni njoo DM. Wanakuja hivi na idadi ya wanachama takriban 18, fedha zao ninazo kwenye simu, na kwenda klabuni kwenda kutoa. Unaniita mimi chawa?
Na una nguvu kuliko mjumbe.
Na mimi nina nguvu kuliko mjumbe. Hupiti. Kwanza hujatusaidia chochote wewe.
Ni nani huyo? Mbona kama
Hujatusaidia chochote, ondoka. Nafasi yako atachukua Isa Mangungu.
Mtaje,
Nafasi yako atachukua Isa Mangungu, atachukua Priska Kishamba.
Tuambie ni nani? Tuambie ni nani?
Huyu ni wa zamani, unaondoka mzee.
wa zamani kati ya wale?
Anaondoka, hatutakuchagua.
Aliingia mwaka gani?
Huwezi kututukana mainfluencer, unaondoka wewe.
Amekudharau sana.
Ametudharau.
Ni nani?
Unaondoka.
Jina lake linaanza na nani?
Jina lake linaanzia na G. Utajua uko mbele. Asanteni sana.